Nawashukuru sana kwa kuja kwetu na kuja kutuunga mkono kwenye jitihada hizi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akipambana kila leo kuona kwamba wananchi wake wanaishi maisha mazuri. Na baada ya kusema hayo, pia niwashukuru sana wenzetu wa vyombo vya habari. Wamekuwa wakitusaidia sana kuwapa taarifa mbalimbali wananchi na watu mbalimbali kuona tunachokifanya na wao kuvutiwa na kuguswa kuja kutuunga mkono kama ambavyo nanyi mmekuja. Kwa msingi wa TASAF tuna zaidi ya kaya maskini 7,000 katika mkoa huu, lakini nje ya TASAF bado tunazo kaya maskini ambazo hazijafikiwa na programu ya TASAF. Lakini nje ya kaya maskini kwa utaratibu wa programu ya TASAF, lakini tunazo taratibu zetu mbalimbali kupitia maafisa wetu wa ustawi kuainisha watu wenye uhitaji wa makundi kama nilivyoeleza. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa kama ilivyosemwa, na ndio maana tumekuwa na utaratibu huu.
Kweli, lakini nashukuru vile vile kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mapokezi yake, na vile vile mwitiko wa watu kuja kupokea hichi, na vipi unawaona watu wamefurahi kiasi gani, wamefurahi kwa kupewa hii ruzuku ya iftari. Kwa kweli sisi kama benki tumefarijika vile vile kwa sababu tumeona tumeweza kusaidia jamii yetu kufikia katika lengo ambalo la kuwatoa kidogo at least kwenye umaskini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumefurahi na tunafurahi zaidi kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu nyinyi, bila nyinyi nafikiria jamii hatuweza kupata habari hizi. Kwa hiyo vile vile niwashukuru nyote kwa pamoja wenu, waandishi wa habari nyote, kwamba tunahitaji kufanya kazi na nyinyi bega kwa bega ili tuone mafanikio ya benki, lakini mafanikio yetu na mafanikio ya nchi kwa ujumla.
Mimi nimefarajika sana binafsi yangu ndani ya roho yangu leo kuitwa hapa kuja kupokea msaada huu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli ni jambo la furaha, na si peke yangu, tumefurahi sote tulioitwa hapa. Kwa kweli sote tumefarajika sana. Kwa niaba ya hawa wenzangu wote, mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru kampuni hii kwa dhati kabisa kwamba ni jambo lililokuwa ni zuri sana ambao wamelianzisha, au inawezekana kwamba wanaendelea nalo.
Pia tunawashukuru hawa walengwa wa benki waliotutolea huu msaada kwa kutuona kama sie wanyonge tuliokuwa tuna watoto mayatima na maskini, ili kutusaidia katika Ramadhani hii, nao wapate faraja kama wenzi wao, wapate chakula kilicho safi na kilicho kizuri kama wanachokula wenzi wao. Kwa hiyo pia tunaishukuru hii benki, tunashukuru na viongozi kutusababishia kupata huu msaada. Kwa hilo tunashukuru. Pia tunawaomba hawa viongozi wa benki wasisite na isiwe mwanzo kutoa huu msaada, wazidi kuendeleza, na Mwenyezi Mungu vile vile atawapa baraka katika kipindi hichi cha Ramadhani na kwa kutoa huu msaada.